Naam, watazamaji, tuko hapa Court S kwa kina mmoja wetu anaitwa Yuanita Aluko. So tuko hapa kwa sababu mazishi ni ya date 16 na tunataka kukualika wewe popote pale ulipo hapa Kahawa West kwa parking lot. Wednesday date 13 ndio tutakuwa na candle lighting event. Itaanza saa 10 hadi usiku. Tafadhali jitokeze. Maichychy ndo alifanya tujue Yuanita kupitia Radio 44 Mtaani. Leo tunakukujia live kutoka WueehTV, sauti na kioo kwa jamii, na RamDee Production. Karibu anko.
Safi Juu. So okay, asante sana. Is Away TV, Ramsey Production TV Semwe. Anko hapa ama Anthony Maina Gitahi, CEO Radio 44 Mtaani. Kwanza kabisa ni kuwapa familia pole kwa yaliyotokea kwa huyu mwanadada wetu Yuanita Aluko. Tumework na Yuanita for so long. Alikuwa dedicated. So unajaribu kuambia tuko na void moja bigi sana. Tumepoteza talanta fiti. Tumepoteza talanta deadly. She was so dedicated. So si tuko hapa kubonga na wasi wetu wa Kahawa West na pia tubonge na mavijana. Chenye alifanyiwa si poa, na mimi nataka kuambia wanaume, wanaume walizaliwa wa protect madem. So ikifika sasa si ndo tunatendea unyama, kwanza hata God ataendelea kutupunish. So sisi kama wanaume manze, mimi na plead na nyinyi, ukiona mtu amekuwa too much ama kumeendaje, ondokea tu. Unaona kuna mwingine, endea mwingine kuliko kuja kutufanyia madhara kama yenye tulifanyiwa. So tuna feel sisi kama Radio 44 Mtaani tume lose a lot sana. Ukiangalia huo mdem Yuanita alikuwa mdeadly, alikuwa mdeadly. Kama ni kizungu yake watu walikuwa wanauliza huyu dem ni wa aje, anafanya nini huku chini, unaona anafaa kuwa aliondokea.
Anafanyaje Radio 44 mtaani?
So naweza penda pia kuambia familia tuendelea kuwashikilia manze, najua tuwezi jaza hiyo pengo, ndio.
Asante
Alafu Wednesday tupatane pale parking, tunaweza kuwa na candle lighting na pia tuweze tu kuaga familia na tuwapatie safari njema, tuambiwe ende safari njema, wale wataweza kwenda waende na warudi. Hiyo tu ndo tunaweza sema bro.
kabisa. Tunawaalika nyote tafadhali parking, na ujumbe mkuu utakuwa ni End Femicide Kenya. Tuko peke yetu, nitaanza na kiongozi wa vijana upande wa Kahawa West UDA, jina lake ni Jonaz aka Kang Kang. Tafadhali, mfano wa Arsenali, leo tuongee kuhusu rafiki yetu na vile vile our colleague.
Yuanita alikuwa rafiki yetu, piga shughuli na yeye. Kumbuka ndo join Radio 44, mimi ndo nilimpiga the first interview, na yeye mwenyewe alikuwa anapenda kazi yake, alikuwa anajua kazi yake na alikuwa anakazania ajue vile atapenya talanta yake iweze kumlisha. And so unfortunate, mtu aliamua kuend life yake na kumaliza kabisa juu tu ya mapenzi. So tungesema ni mbaya na si lazima watu wakae pamoja. Mtu akikuchokesha, the lineup ni kubwa, wanawake hata ni wengi kuliko wanaume. Ukisikia huyu amekuudhi sana, enda kwa next, lakini si kuend life ya mtu kwa sababu ya mapenzi, si fiti. Chukua hii opportunity ku welcome kila mtu 13th Wednesday for her candle lighting, tumpatie our last respect na tumcelebrate. So na waji mtoke, tuendeleze hii nini ya end femicide na pia tumpatie last respect.
Kabisa. Tuko hapa hivi na Sally. Sally anajulikana sana kama Shicken.
Kwanza kabisa, my condolences to friends and family, and I discourage this act because it is very inhuman and heartless. We say when you lose a woman, you lose a whole generation. And by the way, Yuanita was very talented. Nilimpata studio and we have lost a game. So mapenzi situpe pressure. On Wednesday, karibuni sana for candle lighting na as we pay our last respect to Yuanita. Yes, karibuni sana.
Asante. Kwa hivyo tunawaalika nyote, hasa viongozi kina mama. Leo tumeshinda tukiwapigia wote kutoka kwa Daktari Faith Mwaura wa Roysambu, Koni ambaye ni chair wa pombe hapa Roysambu, Grace Kamau ambaye anafanya kazi na ofisi yake Mama County, Esther Passaris. Nani mwingine tumepigia? Tumepigia Tumepigia Faith, nimemtaja, tumepigia Sherry Emma anafanya kazi kwa department ya watoto, tumepigia simu Liz Protocol 1 kutoka kwa ofisi ya gavana, na hao wote tunawaalika tena, tunawaambia 13th of this month itakuwa ni Wednesday pale kwa parking lot Kahawa West.
Liz wa governor.
Njooni, tutakuwa na candle lighting event in honor of Yuanita Aluko na vile vile campaign ya End Femicide Now.
Kwa majina naitwa Dalvis Anyona. Nilikuwa director wa Yuanita. Tulikuwa tuna shoot news mingi na yeye, tumefanya kazi na yeye. It's so sad to see such a life to has come to an end. She was so dedicated, alikuwa na plans mingi, hata mkiongea tu na yeye anakuambia her plans na yenyewe you encourage her. Tulikuwa tu tuna encourageana kwa sababu najua mambo kwa hizi street si rahisi and nimeumia sana, but I would like to invite you on the 13th mkuje so that we can give her a memorable send off. Yeah, thank you.
Asante. Kama wewe ni fan Radio 44 Mtaani, kama wewe ni fan WueehTV, kama wewe ni fan RamDee Production, kama wewe ni fan wa Yuanita Aluko, Wednesday 13th November tukutane pale Kahawa West kwa parking lot, candle lighting event, na vile vile tuseme no and end femicide now. Jina langu ni Ojwang mtoto wa Mariam, Senior Warrant Officer 1 au Luteni Kanali.